Tunaomba. Kristo, tunasema ni asanti, jioni njema ambayo umeweza kutujalia. Bwana, umeona ni vema tuweze kuwa katika sehemu hii kwa ajili ya kutangaza fadhila zako na uwepo wako na ukuu wa jina lako. Tunakuomba Bwana, tunapoanza tangulia mbele yetu, hata tutakapomaliza hatutasahau kulishukuru na kulihimidi jina lako. Mapenzi yako yatimizwe katika viwanja hivi. Watoto wako popote ambao wanasikia sauti hii, wale ambao wako kwenye viwanja hivi, wako kwa magari, wako kwa maduka, wako katika biashara zao, Kristo tunakuomba uweze kuwakinga na uwepo wako na utukufu wa jina lako upate kutamalaki katika shughuli zao zote. Mapenzi yako yatimizwe tunapoanza shughuli hii hata tutakapotamatisha. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Wapendwa, baada ya kumshukuru Mungu, baada ya kumtanguliza katika shughuli ya jioni ya leo, inakuwa ni vema tuweze kuendelea na fundisho la jioni ya leo, maana tuliotangazieni tumekuwa hapa takriban wiki 4, mwezi mzima katika viwanja hivi tumekita kambi. Watu wa Mungu wanazidi kujifundisha mambo ambayo ni mazuri katika maisha yao. Ukweli umeweza kubainika na uongo unazidi kujitenga mbali, na Mungu anataka watoto wake na watu wake wakae katika njia ya salama. Wanapokaa katika njia hiyo, basi wanakuwa ni watu ambao wanatumaini na wanalicha jina la Mungu kila kunapokucha. Watu wengi wamesikia ujumbe na tukatangaza siku ya jana kwamba juma hili ama wiki hii ya mwisho katika viwanja hapa, kitu ambacho tutakachokifanya kwa wingi ni maswali ya yale mambo yote ambayo tumekwisha kufundisha. Tumefundisha mambo mengi katika viwanja hivi. Watu wameweza kuelewa dini za kweli na za uongo. Watu wa Mungu wameweza kuelewa manabii ambao wako duniani wa uongo, vile watakavyowapima. Nisomee Yohana wa kwanza 4:1.
Inasema, wapenzi, musiamini kila roho,
Ndio. Mungu anakuita, anatuita katika jina nzuri sana. Anasema wapenzi, msiamini kila roho.
bali zijaribuni roho hizo kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani.
Kwa nini? Ehe. Mungu anapozungumza anasema manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Si kwamba hajui, anajua. Anasema manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Na ndio sababu unaona katika viwanja hivi kila nabii tumekuwa tukimtaja kwa jina, mwalimu wangu, maana Mungu ndiye aliruhusu. Na hakuna wakati tumesema kwamba huyu si nabii. Tumesema hao ni manabii, lakini wakiwa ni manabii si wa Mungu, hawajatumwa na Mwenyezi Mungu. Hapa tumetaja bila uoga. Owori ni nabii wa uongo, Muhammad ni nabii wa uongo, Ng'ang'a ni nabii wa uongo, Wahome ni nabii wa uongo, Moiro ni nabii wa uongo. Tumetangaza bila uoga, bila tashwishi. Watu wa Mungu wameshaelewa na wamekwisha kukata kauli katika maisha yao. Unajua ni watu wengi wako katika viwanja hivi mwalimu, ambao hata katika njia zao, hata wale ambao wanasikiza sauti hii wakiwa katika sehemu yoyote, wameshakata tamaa katika mwili wao, katika maisha yao, katika mioyo yao, wakajua kwa kweli mahali tuko si mahali pazuri.
Naam.
Ile imebaki ni kuweza kupokelewa na kubatizwa katika kanisa la Bwana, ndio imebakia tu.
Amina.
Lakini watu wengi wameshaona ukweli mahali ulipo. Hata unaposikia watu wanauliza maswali, mtu anauliza swali bimaana ameelewa kitu ambacho anauliza. Sasa anataka tu confirmation. Mwalimu wangu, tuko pamoja eh? Ndio anataka tu, na hiyo ndio kazi ambayo tumetangaza bila uoga.
Naam.
Watu wamesikia habari za kweli katika, ndio Mungu anasema kwamba manabii wa uongo wametokea duniani, na Mungu hajaachia pale, amekupatia mbinu ya kuweza kuwapima hao manabii na kujua kwamba ni manabii wa uongo. Isaya 8 20 mwalimu, inasema namna gani?
Inasema Biblia Takatifu, na waende kwa sheria na ushuhuda.
Barikiwa. Mungu anakuambia mkaaji wa Kitengela ambao uko hapa, usikuwe na taabu kutafuta nitajuaje nabii wa uongo, nitajuaje Owuor ni nabii wa uongo. Maandiko yako wazi, anakuambia umwangalie tu kama anaenda kwa sheria na nini nyingine na ushuhuda. Hiyo ndio kipimo ya kupima manabii wa uongo. Awe Ng'ang'a, mwangalie anaenda kwa sheria na ushuhuda. Awe Mwiro anaenda kwa sheria na ushuhuda. Awe Wahome anaenda kwa sheria na ushuhuda. Hicho ndicho kipimo ambacho Mungu ametupatia sisi ya kuweza kupima nao manabii wa uongo. Endelea mwalimu.
Na waende kwa sheria na ushuhuda.
Sawa.
Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili,
Sasa ukiona hawa manabii ambao umewatumainia hawaendi sawasawa na neno hili ambao ni Biblia, basi Mungu anasema kwa hao.
basi kwa hao hapana asubuhi.
Hiyo ndio kupima kujua nabii wa kweli ni yupi. Awe ni Muhammadi. Ukisema Muhammadi ni nabii wa kweli, unamweka kwa sheria na ushuhuda. Kama amepiga bisi, unajua huyu ni nabii tapeli, si nabii wa uongo. 4:79 Qur'ani mwalimu. Maana manabii wa uongo wote wanawekwa katika kikapu kimoja.
Haya.
Wote.
4:79, niko namsalamia rafiki, nimeona akipita.
Barikiwa.
4:79 Qur'ani inasema hivi: nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume,
Sawa. Yaani hapa kuna kitu ambacho kinatumika hapa, mchezo wa karubandika. Inasema nasi tumekupeleka wewe Muhammadi kwa watu kuwa nani?
kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha
Kuwa mtume, alafu na Mwenyezi Mungu Kwa hivyo kuna watu wanafanya mchezo, mwalimu wangu, wanampeleka Muhammadi, wanamtuma, wanasema enda ukuwe mtume, enda ukuwe nabii. Wakati wanafanya hivyo, Mungu ni shahidi tu, hajamtuma. Sasa tunaulizana tu, nikisikika nikisoma andiko hili, utaenda kusema yule mhubiri anatukana, yule mhubiri hakuja kuhubiri ukweli, amekuja kuingilia manabii. Tutaingilia sana, maana hakuna punda amewahi kuwa nabii, hakuna wala ng'ombe, hakuna.
kabisa.
Manabii wote ni wanadamu. Kwa hivyo kama ni wanadamu, kipimo tumepatiwa, waende kwa sheria na ushuhuda. Kama wasemi sawasawa na neno hilo, bila shaka kwa hakuna asubuhi, mwalimu.
Hakuna kwa giza.
Ile ndio umepatiwa kupima, na ndio sababu unaona saa hii mtumishi, watu wengi wameambiwa na manabii hao wa uongo, wanapatiwa maneno, wanatumainishwa hoja ambazo si za kweli, wanapatiwa vitu ambavyo haviambatani na neno la Mungu. Wewe uliza mtu yeyote ambaye anasema anaenda kanisani, Yesu ni Bwana, nimeamka naye, natembea naye, naongea naye, mwangalie tu mtu yeyote na umuulize, anakwambia Bwana, nabii wetu ametupatia tumaini katika maisha yetu, nabii wetu ametufundisha vizuri, na hata ametusomea andiko. Watu wengi unapouliza duniani, mwalimu, ni andiko gani wanajua? Mtu kutoka akiamka hivi, wewe ni andiko gani ambao umeshika ndani ya Biblia? Atakwambia Yeremia 29:11. Soma mwalimu,
Inasema kwa sababu ninayajua.
na ushike vizuri. Sijasema andiko hilo ni mbaya, ulishike vizuri na ushike vizuri. Sijasema hilo andiko mwalimu halifai, ni andiko ambalo linafaa kabisa kwa watu wote, lakini swali ambalo unapaswa kujiuliza, linaingia wakati gani?
Naam.
Soma.
Kwa maana ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi,
Uende kwa Kanyari, hiyo ndio andiko liko hapo, ndio slogan.
asema Bwana,
Uende kwa Mwiro, ndio hiyo andiko. Uende kwa Ng'ang'a, ndio hiyo andiko. Uende kwa Joyce Meyer, ndio hiyo andiko. Uende kwa Benny Hinn, ndio hiyo andiko. Kwamba najua mipango ninayowaanzia ninyi. Mipango gani?
ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Ni mawazo ya amani. Kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Watu wamefurahia na hilo andiko. Na ndio nikasema si andiko mbaya kabisa mwalimu wangu. Ni andiko nzuri kabisa, lakini unapaswa kujiuliza linakuja wakati gani? Anza andiko la 10 sasa mwalimu.
10 inasema hivi:
Wakati ndio alikuja hapa, kuna kitu ambacho umeambiwa hapa mbele. Soma.
maana Bwana asema hivi.
Sasa usikilize vile Bwana anasema. Wale ambao wanasomea maandiko haya bila kujua, na ndio unaona watu wengi wanabeba Biblia kwenda kanisani. Kila Sunday Biblia iko hapa, inaitwa Bible Anchor mwalimu. Biblia iwekwa hapa, watu wanaenda kanisani. Biblia iko hapa, lakini hana habari inasema nini hiyo Biblia. Yeye ukimuuliza Biblia anasema, "Ai, Mungu anajua mipango anayo kwako." Sawa.
Lakini wakati gani? Soma.
Yeremia 29:10.
Anza 10 sasa.
Maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimizwa miaka 70,
Mungu anasema hivi, kuna kitu kimetajwa hapo, Babeli itakapotimiza nini?
Miaka 70, nitawadilia ninyi,
Ehe, nitawajilia ninyi
na kulitimiza neno langu jema kwenu,
na kutimiza neno langu jema kwenu,
kwa kuwarudisha mahali hapa,
kwa kuwarudisha mahali hapa. Endelea.
maana ninayajua mawazo ninayowazia ninyi.
Kwa hivyo Mungu anaposema ako na mawazo, mwalimu, mawazo ya amani kwa watu wa Mungu, ni baada ya watu wa Mungu kutoka wapi?
Na sawa, Babeli.
Hiyo ndio pointi iko hapo. Wewe kila saa hata ukienda kwa magari utapata Yeremia 29:11. Hata kwa maduka Yeremia 29:11. Mipango miema, mipango miema. Lakini hujajua kitu gani kiko hapa. Toka ndani ya Babeli kwanza ndio andiko litatimia kwako. Hiyo ndio Biblia. Lakini watu wametumainishwa maneno ya uongo, matumaini ya uongo. Wanafuata kwa kuangalia njia zao wenyewe. Mungu ni mwaminifu katika maisha yetu. Mungu anataka watu wa Mungu wapate kuwa. Hebu nisomee 15:22. Wiki hii ni ya watu wa Mungu, wale ambao wamekwisha kubali kweli. Barikiwa mtumishi. Wale ambao wamekwisha kubali kweli kuondoka ndani ya Babeli. Mtu wa Mungu usipatikane ndani ya Babeli, ima ni kwa mawazo ama kwa matendo ama hata kwa kuvaa, hata kwa kula, usipatikane ndani ya Babeli. Ondoka ndani ya Babeli. Soma mwalimu.
Kitabu gani mwalimu?
Oh, sijakupa kitabu.
Ulisema tu 15:22.
Yohana mwalimu, barikiwa.
Inasema Yohana 15:22.
Watu tunafungasha virago, wiki hii ni ya kumaliza. Tunafika Friday, tunafunga vyombo mwalimu, tunaenda zetu.
Kabisa.
Wewe utabaki na jambo moja ndani ya maisha yako. Je, nilisikia ile ujumbe ambao nilikuwa natangaza pale? Mbona bado ninaelekea huko? Utabaki wewe na Mungu wako. Soma mwalimu.
Inasema Yohana 15:22.
Ndio. Barikiwa.
Kama nisingalikuja na kusema nao,
Yesu anasema kama nisingelikuja na kusema nao,
wasingelikuwa na dhambi.
Na ni kweli, kama mtumishi hatungekuja katika viwanja hivi na kufundisha watu wa Mungu waepukane na vitu haramu, wanawake wasivae longi, wanawake wasisukwe, wanawake wasipake wanja kwa macho, kwa masikio, kwa makucha, wengine wanatobolewa mpaka mapua, anakaa ng'ombe ya gredi mwalimu. Wanatobolewa mpaka kwa kitovu, ametobolewa, anatembea nguo imefika hapa, ndio watu waone kitovu chake vile kilivyo. Kama hatungekuja kusema nanyi, kama hatungekuja kuleta ujumbe huu, kama hatungeleta kambi katika sehemu ya mwezi mzima, kwa kweli hawangekuwa na dhambi mwalimu. Lakini Mungu anasema, lakini sasa
Lakini sasa hawana udhuru kwa dhambi yao.
hakuna mtu kama ni mwanamke anavaa longi atasema Mungu ananikubali vile. Hakuna. Hakuna mtu atasema hivyo. Kama ni mtu ambaye yaani yeye anakula vibaya vibaya, anakula ovyo ovyo mwalimu, hatakuwa na udhuru kwa dhambi yake.
Sawa
Maana kama ni ujumbe wa afya, watu wamefundisha hapa ujumbe wa afya tena kwa njia ya uwazi hapa katika viwanja hivi. Kama ni mambo ya mavazi, watu wamefundishwa. Kama ni mambo ya Uislamu, watu wamefundishwa Muhammad si mtume wa kweli. Watu wamefundishwa majini ni Waislamu, watu wamefundishwa Wewe utakapotoka kiguu na njia, unashika njia unaelekea msikitini kuanza kufanya huko vituko, Allahu Akbar, hautakuwa na udhuru kwa dhambi yako.
kabisa.
Siku ya Kiyama utakuja kuungua vizuri, na watakuwa wanasema siku ya Kiyama, hakika Mungu hukumu yako ni ya kweli tena ni ya haki. Maana haya mawe yatakuja kushuhudia. Wewe uangalia haya mawe yamewekwa hapa kutengenezea stage tu, lakini haya mawe yatakuja kutoa ushuhuda siku ya Kiyama. Watu wa Kitengela walisikia ujumbe huu, ndio Bwana walisikia, lakini hawakufuata. Jamani, Mungu anakuja kuangamiza dunia hii. Tumekuwa tukirudia tangu siku ya juzi. Kwa nini Mungu anaadhibu dunia hii? Ni kwa sababu watu wameacha njia ya kweli. 30:8 kitabu cha Isaya.
Isaia 30 aya yake ya 8.
Ni kwa sababu watu wameacha njia ya Bwana, wamegeukia mambo yao. Ndio maana unaona dunia hii bado tunaomboleza, bado tunalia, korona imetumaliza, nzige imetumaliza. Na niliwaambia siku ya jana, subiri kali kuliko coronavirus. Kama watu wa Mungu hawatarudi kwa Bwana, usubiri kitu kikali kuliko coronavirus. Soma mtumishi.
Isaia 30 aya 8 inasema, Haya, enenda sasa.
Andika aya 10 mwalimu, aya 9.
9 inasema kwa maana watu hawa
Mungu anasema kwa maana watu hawa, Mungu anasema ni watu waasi, ni watoto ambao kawaida yao ni kusema uongo.
ni watu waasi, watoto wasemao uongo,
Yaani mtu anasingizia mpaka mtumishi mwenzake uongo, mwalimu. Mtu anasingizia mpaka watu wa Mungu uongo. Mungu anasema ni watoto waasi, watu ambao hawapendi kweli, watu ambao wanazungumza maneno ya uongo. Endelea mwalimu.
watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana,
Na ni watoto ambao hawataki kusikia sheria ya Bwana. Inapotajwa anasema sisi hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema. Angalia, ni watoto ambao hawataki kusikia sheria ya Bwana. Maliza.
wawaambia waonaji, yani overseers, musione, na manabii musitoe unabii wa mambo ya haki, tuambieni maneno laini.
Wawaambia waonaji nini? Ndio. Alafu ndio. Sawa. Yaani kujeni mtuambie maneno laini, utabarikiwa, utaendesha gari, ulikuwa unaenda na baiskeli utaendesha pikipiki, ulikuwa unaenda na pikipiki utaendesha Probox, ulikuwa unaendesha Probox utaendesha Mercedes Benz. Na wewe saa hiyo labda unauza miwa ama unauza njugu ama unapiga brush viatu, unapatiwa matumaini ya uongo, utaleta makonteina kutoka China. Saa hiyo wewe unazungusha hapa vitu tu, switi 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 switi, 10 bob 10 bob, unapanda kwa magari unaambiwa utaleta container ya switi kutoka China. Hey, soma mwalimu.
Hubirini maneno yadanganyayo.
Wanaambia wahubiri, msituhubirie mambo ya kweli, msituhubirie ujumbe wa malaika watatu, msituhubirie mambo ya kutoka Babeli, msituhubirie habari ya afya, tuhubirini mambo laini tu.
Tokeni katika njia, geukeni mtoke katika mapito.
Kwa hivyo Mungu anapoangalia kizazi hiki, watu ambao wamekataa sheria za Bwana, anaona watu ambao wamepotea njia, wanaofuata manabii wa uongo. Na usikilize, ndio Mungu akasema ukikataa sheria, wewe ng'ang'ana na kusema hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema, na unasema umeokoka, Yesu ni Bwana. Uongo, unajidanganya. Afadhali hata ukaende, sijui nipeane mfano gani mwalimu, afadhali uende ufanye tu vituko vyako huko kuliko kung'ang'ana niko na Mungu, ninamshika Bwana, ninakaa na yeye, yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lakini sheria ikitajwa, hapana, hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema. Hata ukiomba mara ngapi, 28:9 Methali,
28:9 Methali
hata upige magoti mpaka huku kutoke nyama,
inasema,
hata upige ngumi kwamba watu waone vile unajua kuomba. Haya, libasaikara. Naona uwepo wa Bwana hapa, sio uwepo umepiga ngumi ukuta umeumia, sasa unasema ni uwepo wa Roho Mtakatifu. Hata uombe hivyo, Mungu anasema hivi, soma mwalimu,
Methali 28:9, yeye aligeuzaye sikio lake
barikiwa. Usikilize wewe ambao unasema tuko chini ya sheria, tuko chini ya neema. Mungu anasema yeye aligeuza sikio lake asisikie sheria ni nini?
asiisikie sheria, hata sala yake ni chukizo.
Sasa unakesha nini kwa kanisa? Kila Friday pa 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 po hiva ka ka huko. Unafanya nini? Mungu anasema unafanya kazi bure tu. Ni kama kuchota maji na kichungi, unataka kujaza mtungi, unachota maji na kichungi, ndio kazi unafanya. Mungu anasema ukikataa sheria yake, ukikataa amri zake, hata sala yako, maombi yako ni chukizo. Mungu hawezi akasikia vitu kama hizo. Watu wa Mungu lazima wakae katika amri za Mungu ambazo amewekea. Mwalimu wangu, hata mtu kama huyo akisema ameokoka, Mungu anasema ni bure.
Naam.
119, 155 Zaburi.
Inasema
Yeye sema tu nimeokoka, Yesu ni Bwana, chezea Bwana, chezea, na unaruka ruka huko. Mungu anasema ni kazi bure. Soma mwalimu.
Zaburi 119,
Aya 155.
wokovu
Mungu anasema wokovu, salvation.
hu mbali na wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri zako.
Kwa nini? Kwa hivyo mtu ukisikia anasema nimeokoka na hataki sheria za Bwana, tuko chini ya neema, hatuko chini ya sheria. Wokovu uko mbali na mtu kama huyo. Hata uweke mitungi mikubwa kule chini. Juzi nimeona kuna kanisa imeweka pale inaitwa Winners Chapel, mwalimu wangu.
Nilikuwa naenda huko zamani.
Watu huko ndio ulikuwa unaenda?
David Oyedepo wa Nigeria.
Watu wameweka maspika, wacha hii bwana. Wewe angalia ujumbe wa kweli mwalimu. Ujumbe wa kweli, angalia vyombo inatumia. Angalia vyombo ina mwezi mzima. Tunashukuru Mungu havijachomeka.
Nashukuru.
Kabisa. Ujumbe wa kweli, lakini ujumbe wa uongo ndio unaletea maspika inatoshana hivi. Hapa mbele hujaanza kuhubiri mwalimu, umepangiwa monitor kama sita.
Kabisa.
Yaani usichoke ko. Hapa saa zingine tunapiga, tunaongea mwalimu, unasikia ni kama unaisha.
Kabisa.
Yaani hata ukienda kulala unasikia ay. Na ni ujumbe wa kweli.
Alafu DJ anaitwa Bukutest.
Wa kucheza. Bwana asifiwe baba. Unaona watu wote wanakimbia kusikia ujumbe. Na ni ujumbe gani wanasikia? 4:30, mfano kitabu cha Luka.
Luka 4:30.
Mfano wa ujumbe ambao wanasikia pale.
Yaani mhubiri anasoma andiko moja Baada ya kurukaruka hapo.
na anafunga Biblia.
Yesu.
Wewe uangalie ujumbe ambao umekuwa hapa kwa mwezi mzima. Ujumbe ambao umekuwa hapa, nina imani watu wengi watatoka hapa wakiwa ni walimu. Hata hao ambao wanakaa huku, hata wale wako kwa maduka mwalimu.
Naam.
Wale wako kwa maduka huko juu. Na najua wanasikia sauti hii. Wananakili mahali tu, ni vile watu waoni.
Maandiko.
Wanaanza kutana na pasta wa Winners Chapel, wakamwambia pasta, kulingana na Biblia haisemi hivyo. Sasa wanajua. Maana watu si wamedanganywa. Chezea Bwana kama vile Daudi alichezea Bwana zikaanguka.
mpaka nguo
Watu wanaanza kulipua viuno, wananengua viuno, wanafanya nini? Nikakwambia tuletee andiko kama hilo hapa kiwanjani. Daudi alichezea Mungu, nguo zikatoka. Lete hapa. Alafu swali mwalimu.
Naam.
Maandiko yanasema tutumie akili. Wewe jiulize swali moja. Leo hii ucheze kanisani mwalimu.
Naam.
Ama pale kwa uwanja ama hapa mwalimu. Tunafanya mkutano hapa.
Sawa.
Tuweke ndombolo ya Yesu hapa.
Sawa.
Tukatike, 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 hii shati ianguke hii. Sijagusa.
Ehe.
Yenyewe ianguke.
Sawa.
Niendelee na kukatika. T-shirt ianguke. Niendelee, mshipi utoke. Niendelee, longi ianguke, nibaki na nguo 00 number 1.
Ehe.
Utarudi hapa kesho kwa crusade. Ati Bwana asifiwe, na watu walikuona vile ulikuwa. Angalia vile watu walivyo. Huwezi hata wewe mwenyewe kuja hapo. Biblia anasema tumia akili, Kongosity. Tumia akili. Mwalimu unasoma wapi?
Ilikuwa wapi? Ngapi? Luka
Watu wa Mungu wamedanganyika. Watu, yani watu, Mungu atusamehe sana wapendwa. Mungu anataka watu wake wakae katika njia. Nisomee 17:30 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume inasema 17:30.
Hakuna mtu atakuja kusema sikusikia ujumbe huu. Awe ni Muislamu, awe ni Mormon, awe Jehovah Witness, awe nani. Hakuna mtu atasema hakusikia ujumbe huu. Awe Mkorino, hakuna. Hakuna. Maana hapa maandiko yanakuwa anasoma vile alivyosoma mwalimu.
Basi zamani zile za ujinga, Mungu alijifanya kana kwamba hazioni.
Sawa. Wakati ule ambao hukusikia ujumbe wa malaika watatu, kwa kweli Mungu alikuwa anaangalia, anaona yenyewe huyu ni mtumishi wangu, hajui, anafanya hivyo kwa kutokujua mwalimu. Mungu alijifanya kama hazioni,
Lakini sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
lakini sasa hata Kitengela Wakati hukukuwa umesikia ujumbe huu, hata mwanamke ungelivaa longi, uvae kama ile ka stocking. Niliona mwingine amevaa stocking mwalimu, ile zinafunga kwa kichwa, amevaa hiyo na hajavaa nguo nyingine, na amewekelea ka t-shirt juu, na anatembea town na ile kamfuko kadogo kanaitwa clutch kanaekanga hapo town, wanatembea huko. Na nataka nikwambie kitu kimoja, mkaaji wa hapa mwenye uko hapa, hata yule mwanamke anavaa vibaya mwalimu, yule ambaye anavaa longi mwanamke na anavaa tuto tu stocking uto, anatembea tembea huku, huwa anajua amefanya makosa, huwa anajua. Wewe mwangalie tu vile anatembea, ukimwangalia anakunja uso. Sasa ulikuwa ulivaa hivyo watu wakuangalie, na unatembea kwa watu, huwa anajua amefanya makosa kabisa. Wakati huo, wakati huko umesikia maandiko kama haya, hata ungesuka hiyo mavitu zote huko uweke marasta hizo mwalimu, hata uongeze zile mwalimu, jioni tutawawekea hapa video ya hii manywele huwa wanaongeza kwa kichwa, mali inatoka.
Sawa.
Jioni tutakumbuka, tutaweka hapa. Ushangae. Manywele hii ambayo unaona mwanamke ameenda kwa salon, niwekee human hair, anawekewa. Akishawekewa anakuwa kichaa akitembea huko. Anaachanga nywele tatu zimekaa hapa hivi. Haizi suka zote tatu hapa. Aendaye akisumbua watu akitembea town anafanya hivi. Na Big G. Mungu aliona hiyo vitu kitamu. Hiyo manywele mtumishi. Wanaongeza. Sikiliza.
TV Citizen walifunga njia mwalimu. Na kama kuna mtu ana swali anakaa pale anauliza swali lake. Awe Muislamu, Jehovah Witness, yote pale, Owuori, wote Mokorino pale. TV Citizen mwalimu walienda mpaka nchi ya India.
Tutaonyesha.
Tutaonyesha, tunapatia muhtasari ndio tuwatie hamu wakuje kuona. Wakaenda kwa maana walishangaa kuna akina Njeri wako hapa, kuna akina Nafula wako hapa Kitengela. Lakini ukiangalia unaona ni kama ako na nywele ya Mchina ama Muhindi. Wakataka kujua hizi manywele zinatoka wapi. Wakafunga safari wakaenda mpaka China. India samahani. Walipofika India wakapata watu wanaenda kunyolewa nywele baada ya watu wao kufa. Anaenda ananyolewa nywele na ile nywele anaitoa sadaka kwa sanamu, kafara. Kwa sanamu ile inakuwa na mikono sita, inaitwa Shiva ama inaitwa nini mwalimu? Wanatoa sadaka pale. Wakishatoa sadaka wanaweka kwa mto inaitwa River Ganges. Wakiweka pale, mto unabeba hiyo nywele kwamba sasa sadaka zao zimekubalika. Wakati inaenda kilomita 1 kutoka hapo hapo chini, kuna wanaume wameweka hapo kichungi kikubwa tu. Hiyo nywele zote maji inapita, nywele zinabaki hapo. Wanachukua zile nywele, wanaenda kuchanganya na makemikali, wanachanganya, wanachuja, wanazipake. Zinasafirishwa mpaka Kenya, Uganda, Tanzania, Nigeria. Watu wanaletewa. Watu ndio unaona wanatembea huku mtaani, wamevaa hizo manywele. Mungu anasema jiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa masanamu. 15:29 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Inasema Yani
ndio. Na ndio sababu unaona wote ambao wanaongeza hiyo manywele, wote ambao wanaweka hizo manywele huwa wako sawa. Haya, huyu mhubiri amesema nini? Nimesema hivi without apology, maana hiyo hata tukienda taonyesha ni TV iliweka, sio mimi. Yeyote ambaye anaongeza hizo manywele kwa kichwa, mwalimu wangu, hiyo human hair kwa kichwa huwa yuko sawa. Na ukitaka ukosane na mtu kama huyo, mwambie nywele yako vipi, mbona inakaa kaa kama mchai? Utaona vile ile mambo utashikiwa hapa kwanza. Kitambo maliza dakika 5 imeeleweka. Soma mwalimu.
Yani mujiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka
Mungu anasema jiepusheni na vitu vilivyotolewa sadaka Na ndio sababu unaona mwingine aliweka akaweka hizo manywele kwa kichwa.
kwa sanamu.
Alipoweka pakaja mabuu, mwalimu wangu. Mabuu. Unajua mabuu, sijui tutahitaji kwa kizungu ama nini. Mabuu yale yanatoka kwa mtu ambaye amekufa ama kitu kimeofa, eh? Maggot hizi nasikia zinaitwa maggot. Zikaanza kutoka kwa kichwa. Alikuwa na, ndio unaona wakisuka mwalimu, huwa wakuni kawaida. Si mtu huikuna hivi kichwa. Wewe angalia mwenye amesuka hiyo manywele. Akisuka kujikuna kwa huo kunabadilika ni kadole kamoja.
Ama anagonga gonga kichwa hivi.
Ama anagonga gonga. Ni tamu lakini sasa itakusaidia ni hayuko sawa. Sasa huyu alikuwa anasikia kila saa anauma kichwa. Anauma kichwa. Ni nini mbaya? Aya, kwenda hospitali akapatikana na mabuu yamejaa kwa kichwa. Tutawaonyesheni hapa, sio tutaongea kitu cha uongo. Tutawaonyesheni hapa. Hata mabuu yalikuwa yanatolewa moja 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 moja. Mungu anasema achana na vitu hivyo. Mungu aliposema watu wa Mungu wasisuke nywele. Timotheo wa kwanza 2:9.
Inasema Kipindi cha maswali.
Kama uko na swali unakaa pale. Unajua Mungu akisema usinywe pombe, hajamaanisha anataka uachane na pombe akuja akunywa, hapana. Anajua ni kwa sababu gani anakuambia. Mungu akisema mwanamke usisuke nywele, kuna sababu. Wewe acha kubishana na Mungu. Soma.
Vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele
Ndio. Sawa. Ndio. Mungu anasema si kwa kusuka nywele
wala kwa dhahabu na lulu.
Mungu anasema mtu wa Mungu, kama wewe ni mwanamke unasema unamcha Mungu, anasema wacha kusuka mambo ya nywele, wacha na hiyo vitu. Siku ya mwisho hutasema kwamba hukusikia, umefundishwa ukweli, umeelewa. Kama uko na swali unakaa pale unauliza swali lako.
Ni kipindi cha maswali na tungependa watu waweze kuelewa mada ambazo tumefundisha zote.
Naam. Kabisa mwalimu.
Kwa hivyo yeyote aliye na swali amekaribishwa kwenye kiti, achukue maiki aulize swali ili walimu waweze kujibu kwa njia ambayo Mungu ameweza kuwaneemesha.
Ehe. Kabisa mwalimu.
Haya.
Kuna jamaa alikuwa amesema atafika na sijamwona mpaka saa hii.
Mtu pia anaweza kuandika swali, huenda mtu anaogopa kuja.
Ni kweli.
Kwa hivyo anaweza kuandika kwa karatasi aweze kutuma hapa mbele, tunaweza kulisoma tu. Haya.
Ni kipindi cha maswali. Korani ni kitabu cha Mungu? Hapana.
Ni kitabu cha nani? Cha mwenyewe. 2:97.
Inasema Qur'an.
Tukisubiri maswali.
Inasema sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'an.
Ndio. Kwa hivyo Qur'ani si kitabu cha Mungu, ni kitabu cha nani? Cha adui wa malaika Gabrieli.
Sawa.
Qur'ani imekamilika? Hapana, haijakamilika. Qur'ani je, inapaswa isome ikiwa kwa makaratasi? Hapana. 6:7 Qur'ani.
6:7 Qur'an.
6:7 Qur'ani.
Haya. Inasema hivi. 6:7.
Sawa.
Ninafika kwa haraka. Haya. Inaitwa Suratul An'am.
Ukiwa na swali unakaa pale. Unauliza swali lako. Soma mwalimu.
Na lau tungeliteremshia maandishi katika karatasi kama walivyotaka, na wakayagusa maandishi hayo kwa mikono yao, bila shaka wale waliokufuru wangelisema haya haya si chochote ila ni uchawi dhahiri.
Sawa. Ndio. Sawa. Wangelisema nini? Haya. Haya ambayo unaona pale ni nini? Kwa hivyo Qur'ani inasema haikupaswa kuandika kwa karatasi. Kama ikiwa kwa karatasi ni uchawi ulio dhahiri, na ndio unaona uko hapa. Ndio sababu uchawi wote unatoka pale. Uchawi. Sijui tusome hiyo.
Tumsubiri mnyenyekevu.
Uchawi wote unapatikana pale. Ukiwa na swali, si lazima Muislamu. Hapana. Unaweza uliza maswali ni mengi
Watu wote maswali.
kabisa.
Mkristo, Jehovah Witness, Mkorino.
Ukiwa na swali unakaa hapa mbele tu.
Kuja hivi.
Maswali ambayo tulisema hatujibu, hatuna maandiko yake. Ya kwanza ni gani mwalimu?
BBI inatupeleka wapi?
Hii hatuna maandiko, tutakusomea. Soma Qur'ani. Hii hakuna. Na swali la pili.
Mungu alitoka wapi?
Akiumba dunia alikuwa amekanyaga wapi?
Hatuna.
Hii hatuna hiyo. Lakini bora iko kwa Biblia, basi tunaangalia vile ilivyo. Mpe maiki. Ujambo kaka?
Nzuri sana.
Uko mzima eh?
Kwa mzima.
Mimi naitwa Kasina, mimi ni Mkristo. Wewe?
Hata mimi ni Mkristo.
Unaitwa nani?
Naitwa Aaron Ng'ang'a.
Aaron Ng'ang'a.
Yes.
Safi sana, jina nzuri. Swali lako gani?
Swali langu ni je, tunaonanga watu wakichora mwili yao tattoo. Nilikuwa nataka kujua kwani Mungu amesema watu wachore hizo vitu?
Mungu amekataa. Walawi ngapi mwalimu?
19. Inasema 27.
Sawa.
28 ndio nzuri.
Ndio.
Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu. Wacha nimpe.
Mungu anasema usifanye nini?
Chanje chale yoyote juu ya mwili.
Kwa hivyo amekataa ama amekubali?
Kataa.
Kwa hivyo ukiona mtu ako nayo, huyo mtu anampenda Mungu ama anampinga Mungu?
Anampinga.
Wewe uko nayo umechorwa?
Ndio nimeuliza hivyo kuzi nilichokaranga kitambo.
Oh, kitambo eh?
Ndio.
Sasa kama ulichora kitambo, saa hizi umejua ni mbaya.
Ndio.
Sasa maandiko yanasema hivi, mpe usikie 17:30.
Ndio.
Matendo.
Basi zamani zile za ujinga
Wakati ulikuwa unachora Bwana Ng'ang'a, zamani zile za ujinga,
Mungu alijifanya kama hazioni, lakini sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali, hata hapa Kitengela, watubu.
sawa. Sasa wafanye nini? Hata Ng'ang'a mpe maiki. Mungu anataka uweze kutubu. Usichore, usiendelee kuchora, usiwahi chora ingine. Na hata kama uko na uwezo wa kuiondoa, maana kuna mahali huwa zinaondolewa. Ukiwa na uwezo wa kuiondoa, unaweza ukaiondoa.
Okay.
Umeelewa eh? Umebatizwa brother?
Ah, bado.
Oh. Sasa unaonaje? Maana Sabato hii kuna ubatizo mkubwa utafanyika hapo. Unaonaje? Uko tayari kubatizwa?
Niko tayari.
Uko tayari eh? Asante, barikiwa sana. Haya.
Wapi yule mzee andike?
Yule mzee sijamuona.
Kuna mzee
Lakini unaweza kuja hapo.
ananiambia ameshaandikishwa huyu.
Haya, barikiwa sana.
Mungu ambariki sana.
Haya.
Haya, swali lingine.
Maswali, watu waulize maswali bwana. Hii wiki ndio ya mwisho, uende utakaa siku kadha wa kadha kabla hujaona wahubiri wanakuambia uliza swali.
La Biblia. Maswali ni mengi.
Mikutano itakuja hapa mingi. Watu watabadilisha sauti hapo. Sema. The Bible says.
Mungu amesema.
Hapo utasikia. Na ya ajabu ni moja mwalimu. Hiyo sauti anayozungumza naye akienda nyumbani hawezi ongea hivyo na mke wake. Mke wangu, nataka ugali saa hii.
Ndio.
River Side na mashinde. Tutachomwa na maji kwanza huko. Basi anaenda kama amenyenyekea. Hey, sweetheart, kuna ugali leo. Hiyo ni ya kazi.
Anaongea na sauti. Hiyo ni sauti ya kazi.
Hawezi enda nayo. Kama uko na swali unauliza swali lako pale. Itakuwa ni vizuri sana. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Amina. Waislamu wangapi wako hapa? Waislamu.
Waislamu. Waislamu hakuna. Haya, yeyote angependa kuuliza swali akae pale aulize swali.
Ni kipindi cha maswali. Sijui inakuwaje mwalimu wangu, kama watu wameelewa.
Yaani watu wakitegemea, yaani unafundisha alafu unakaa tu mwalimu. Unaanza tu nani ako na swali? Nani ako na swali? Yaani watu wa kama ni mimi nilikuwa nimepata maswali. Yaani siku moja mwalimu Winners Chapel waweke pale mkutano.
Alafu
nilikuwa napita waseme kwa hiyo yote umesikia nani ako na swali? Why? Nitakaa hapo hapo kabisa. Pa nikae hapo. Swali la kwanza, nimeona mkicheza mpaka mnaanguka chini. Nani aliwapatia ruhusa kwa andiko? Hapo ndio utasikia vitu vingi. Wacha kubishana bishana na mhubiri, wacha kubishana. Hapana, ni maandiko. Wacha kuhukumu hapa, ni andiko. Sijui brother kuna swali? Mpe mic. Ujambo?
Sijambo.
Kwa mzima?
Kwa mzima.
Kasina la kwangu mimi ni Mkristo, la kwako?
Kevin Chacha.
Kevin Chacha. Mkristo Muislamu ama una dini? Wapi?
Mkristo lakini sitaki church sana.
Oh. Haya, swali lako lipi?
Swali langu ni katika kitabu cha Mhubiri, sijui kifungo lakini kuna mahali nilisoma inasema kwamba mto inaleta maji kwa ziwa na hii ziwa yani haikui full.
Naam.
So kwa mawazo yangu mi wakati nilikuwa nikisoma, so nilikuwa naona ni kama dunia yenyewe ni kama inaenda tu hivyo, tena inaendelea mbele ikasema kwamba watu wanazaliwa wanakufa na wengine wanazaliwa, yani wengine wanakufa wengine wanazaliwa. So mimi nilikuwa nataka kuulizaje, je, kuna siku hii dunia itakuja kuisha kweli?
Kuna siku dunia itaisha kweli? Yaani kabisa dunia inaisha. Dunia inaisha kabisa. Tena si kitambo, ni hivi karibuni. Kulingana na mambo vile yanavyoenda. Hebu mpe mic usikie. Kwa 24:14 anza pale Mathayo.
Mathayo 24:14.
Anza pale.
Tena habari njema za ufalme zitahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushahidi kwa mataifa yote.
Ndio. Kwa nini?
Hapo ndipo ule mwisho utakapofika.
Hapo Mpe maiki. Kwa hivyo maandiko yanasema mwisho utafanya nini?
Utafika.
Kwa hivyo mwisho wa dunia yuko karibu sana. Umeshika hiyo? Maana ukiangalia vile dunia inavyoenda, watu wameenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo dunia hii lazima itafika mwisho, Mungu akuje kulipa kila mwanadamu kwa matendo yake, kwa vile vitu alivyofanya katika dunia hii. Mwisho wa dunia uko karibu sana. Ndio sababu unaona ujumbe huu umewekwa ili watu wapate kuandaa mioyo yao na njia zao, usije ukapatwa kama hujajua unaelekea wapi. Watu wa Mungu saa hii washaanza kujua wanaelekea wapi, watu wa Mungu. Lakini mtu ambaye si wa Mungu ndio unaona wanang'ang'ana hata saa hii. Watu ambao si wa Mungu, umesema unaitwa Chacha. Watu ambao si wa Mungu saa hii ndio wanakimbizana kwa makemist, kwa masupermarket kutafuta zile maski za kuzuia coronavirus, ndio wanakimbia huko. Watu wa Mungu washughuliki na hiyo vitu, maana tunatumainia Mungu. Mungu anasema anaponya kila aina ya ugonjwa. Sasa coronavirus nini kwake? Tunaona ni kitu kidogo sana.
Sijakuelewa. So unamaanisha ukiwa umeokoka uko tu sawa, yani hiyo coronavirus itatoka mbio sana.
Sasa itakushikaje na unamtumainia Kristo bwana? Itakushikaje na unamtumainia Kristo? Hata wewe nikuulize.
So kwa hivyo nikiona mchina na kuja hivi, so niende tu.
Au yule ni mchina tu anapita, labda anaenda shughuli zake, hata ufai ikiwezekana muombe. Ni kama tu nikuulize tu, coronavirus iko, si ni kweli? Si kuna ukimwi pia? Utumia mic.
Ndio.
Si kuna ukimwi?
Yeah.
Wewe unaogopa ukimwi?
Sana.
Yeah?
Kabisa naogopa sana.
Kwa mtu wa Mungu hapaswi kuogopa ugonjwa wote, iwe ukimwi, iwe kansa. Kwa sababu gani? Anajua jinsi atakavyofanya ndio vitu hiyo isimshike. Mungu amesema usizini. Sasa kama wewe ni Mkristo, utaenda kuzini zini?
Hapana.
Sasa kama utaenda kuzini, unaogopa ukimwi ya nini? Hata akuja kupaka na brush itakushika wapi? Umeshika?
Yeah.
Kwa hivyo mtu wa Mungu anakaa akijua. Ndio unaona watu wa Mungu hawagonjeki kansa, watu wa Mungu. Mtu ambaye anajua amri za ulaji na unywaji haogopi kansa. Lakini yule mtu ambaye hajui hizo ndio anakimbizana na badala akisikia kiu, badala akimbizana na maji anakimbizana na soda baridi ama afya ama ice cream, hiyo yogurt, hiyo vitu vitakuletea hiyo maradhi. Kwa hivyo mtu wa Mungu anakaa akiwa Yaani mtu wa Mungu kule hufai kuwa na wasiwasi wowote. Unajua Kristo yupo na atatuponya na magonjwa yote.
Okay, niko na swali lingine.
Sawa.
Nilisoma kwa sijui ni ya aya gani, Kumbukumbu la Torati. Kuna mahali inasema wakati sasa ushavuna, then uende ukatulie chini, ukae chini, ukule vizuri, ukunywe. Then kwa Kiingereza sasa inasema ati drink ile wine ile kali. Tena inasema hapo mbele ati drink beer. So nilikuwa nataka kusema
Hilo andiko ungelikuwa nayo lingetusaidia. Ile inasema drink beer, ungetusaidia sana. Maana mimi sijaliona.
Unajua hujaliona.
Sijaliona. Hebu mpatie mtumishi huyo. Hebu mpatie huyo. Ama mwalimu umeliona? Drink beer.
Yaani nimesikia leo.
Mrudishie mic. Hatujaliona hilo andiko. Sasa ungekuwa nalo ungetusaidia sana.
Okay, sijui ilikuwa ni kitu Kumbukumbu la Torati.
Kwa Kumbukumbu la Torati hakuna andiko kama hiyo. Yaani siko Biblia nzima hakuna andiko kama hiyo.
But kuna mahali imesema tukunywe pia kwa pombe kweli?
Au kuna mahali pamesema tukunywe pombe.
Kuna pasta fulani.
Mpe usikie. 6:9.
Haya, Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho. Hata kuna Luka inasema usizoelee ulevi, sijui gani.
Tutakuja hapo tumedhani. Haya, alafu hii mic iko chini zinakuwaje ama mimi ndio sijisikii?
Sijui.
Ama ni roho ananipandisha nguvu. Haya. Wakorintho hapo sasa. Wakorintho wa kwanza. Unajua lazima tukaze sauti shetani afiche kichwa.
Kabisa.
Haya. Wakorintho wa kwanza 6:9. Biblia inasema hivi: hawamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Ndio. Sawa.
Msidanganyike.
Ndio.
Washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabuduo sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi.
Wala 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 Mpe maiki. Biblia inasema walevi hawataurithi ufalme wa nani?
Wa mbinguni.
Kwa hivyo kama maandiko yanasema hakuna mlevi ataingia mbinguni, unaona kuna uwezekano Mungu kuna mahali amesema mkunywe pombe. Kuna uwezekano huo?
Hapana.
Sasa huyo pastor ulisikia akikwambia hivyo ni pastor tapeli ambaye amepoteza watu. Huyo si pastor, si mtumishi wa Mungu. Hata juzi kulikuwa mwingine alikuja hapa akasema nimeokoka lakini huwa anakunywa bia. Alikuja hapa juzi. Alikuwa hapa, wale walikuwa hapa alimuona. Huyo ni feki feki tu, wale watu ambao wanapoteza watu. Mungu amekataza watu wasilewe, wasinywe pombe. Hiyo imekauka hivyo. Umeelewa?
Nimeelewa.
Una swali lingine? Na nikuulize swali.
Sawa.
Umebatizwa?
Nilibatizwa, niliambiwa tu nikiwa na mama, nilibatizwa nikiwa mdogo.
Au ulibatizwa ukiwa mdogo? Sasa kwa taarifa yako hujawahi batizwa. Maana ubatizo ni hivi, hebu mpe mic usikie. Mwalimu wangu, 6:3 Warumi.
Inasema hamjui ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake.
Ndio. Sawa.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo.
Basi Mpe maiki. Kubatizwa Bwana Chacha ni kuzikwa. Yaani unapotelea ndani ya maji, unazamishwa ndani ya maji. Huo ndio ubatizo. Sasa mtoto mdogo unaweza ukamzamisha ndani ya maji?
Hapana.
Sasa unaona hukubatizwa. Wewe kitu ulifanya ulipanguzwa tu kichwa, sijui ilikuwa na balaa gani, ulipanguzwa tu. Ndio ukaambiwa umebatizwa. Kiumane kiende. Ulikuwa unaenda kanisa gani kwa mfano hilo uliambiwa ulibatiziwa huko?
Ile ya muziki ile. Tunaita kwa Kijaka roho, yani ile ya roho ndio hiyo.
Hebu mpatie huyu ni wa kutoka huko. Mwalimu ni gani hiyo?
Inaitwa roho fweni.
Roho?
Roho fweni.
Roho fweni maana yake ni gani?
Yaani roho wa utambuzi.
Sasa fanya hivi. Njoo. Maana hapo siwezi endelea hiyo lugha. Siwezi nikajua vile nitaiweka mwalimu wangu. Siwezi nikajua. Barikiwa mtumishi.
Haya. Sasa kuna hiyo, kuna Legio Maria, hizo ni dini ambazo ziko tu zile za kugonga gonga na kama mokorino kwa barabara, na inaitwa roho fweni kwa sababu ni ya kupandisha maroho. Mtu anaweza kutembea kutoka Kibera mpaka town mguu na hajui. Akifika huko, maana alikuwa mteja kabisa. Sasa ulibatizwa ukiwa mtoto. Maandiko yanasema kwanza watoto hawabatizwi, Mathayo 19:13.
Mathayo 19:13 inasema hivi. Watoto hawabatizwi. Soma hiyo.
19:13.
Mathayo.
Ndipo akaletewa watoto wadogo aweke mikono yake juu yao na kuwaombea.
ili Alafu
wanafunzi wake wakawakemea. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo kwangu.
Yesu akasema, waje Kwa nini?
Wala msiwazuie. Kwa maana walio mfano wa hao, Ufalme wa mbinguni ni wao.
Soma. Maliza.
Akaweka mikono yake juu yao,
alafu akaitisha makaraye kuwabatiza.
Akatoka huko.
Kumbe Yesu alitoka huko. Sasa mpatie. Si unaona kwa Biblia watoto hawafai kubatizwa?
Yeah.
Na mtu anabatizwa baada ya kuamini, eh? Sawa eh?
Sawa.
Kwa hivyo umekuwa kuja kwa mkutano huu siku ngapi ama leo ndio mara ya kwanza?
Nimekuwa sema karibu mwezi sasa, tukimaliza hii wiki itakuwa na mwezi.
Ah, barikiwa sana. Wewe uko tayari kubatizwa?
Yeah, niko tayari.
Kabisa, umepeana jina?
Yeah, nishapeana jina.
Barikiwa sana. Mungu akubariki sana brother. Mungu akubariki sana. Si unaona iko sawa hapo?
Iko sawa.
Kwa hivyo pombe hatufai kukunywa. Na ukisikia mtu anasema twende tukunywe pombe, roho anayemuongoza ni roho wa uongo. Mika 2:11, alafu ndio tupeane upande wa mic.
Mika 2.
Mika 2:11, kitabu cha Mika kinasema yeyote anayetabiri habari za mvinyo, watu wakunywe pombe, ako na roho wa uongo. Soma.
Mtu akienda kwa roho ya uongo,
Mtu yeyote akienda kwa roho wa uongo,
akinena maneno ya uongo, Akisema, nitakutabiria habari ya mvinyo na kileo, mtu huyu atakuwa nabii wao.
kama gani? Njoo hii njoo hii, huyo mtu Atakuwa nabii Mungu amejitoa, kwa hivyo wako kivyao.
wao.
Sasa Mungu hayuko hapo, anasema atakuwa nabii wao hao. Kwa hiyo Mungu amejitoa. Sasa Mungu hajasema mtu akunywe pombe ama kileo. Hebu mpatie huyu mwingine tusikie swali lingine. Haya, ujambo eh? One two. Uko na swali eh? Mimi naitwa Frank Onyango. Wewe Mkristo?
Yeah.
Asante. Unaweza kuwa na swali gani katika mafundisho ambayo umesikia?
Kuna mahali nilisoma where is there a specific number ya watu wenye wataenda mbinguni?
Specific, is there a specific number?
There's a section of the Bible inaongelea is it 400 and 144,000.
144,000.
I need a clarification on that ndio nipate kujua. And then ikiwa kwa gari.
Si wacha nijibu hiyo kwanza.
Sawa.
Si hiyo swali ya pili relate na hiyo ya kwanza eh? Haya, wacha nijibu ya kwanza. Hakuna specific namba ya watu wanaoenda mbinguni. Biblia inasema katika Ufunuo sura ya 7. Kwanza Revelation chapter 7 imetaja the 144,000 kuanzia verses 1 mpaka verse 8, na kuna sababu wao wanaitwa first fruits. Kuna sababu Mungu amepeana nambari hiyo kwanza, na hizo sababu hatuwezi kufundisha kwa uwanja kwa sababu ni topic ambayo ni ndefu. Wale ambao wanaamini tutakuwa tunafundishana ndani ya kanisa, mwalimu wangu. Hiyo ni sababu moja, maana it's mtu lazima akunywe maziwa alafu amalizie na nyama. Unajua chakula hata mtoto anapozaliwa kwa imani lazima aende step by step, si ni kweli?
Ndio.
Lakini baada ya Yohana kuona watu 144,000, mwalimu wangu, Ufunuo 7:9, akaona watu wagani wengine?
Ndio. Baada ya hayo,
Baada ya kuona wale 144,000, akaona na tazama,
nikaona na tazama, mkutano mkubwa sana,
akaona mkutano mwingine sana
ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu.
Unaona, ile ni 144,000. Sasa kuna mwingine mkubwa ambao hakuna mtu anaweza kuhesabu,
watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu.
Twende. Soma. Twende. Nini? Tulia. Kwa hivyo kuna watu wengine wengi wataokolewa dunia mzima. Kwa hivyo si wale tu, sawa? Mpatie. Kwa hivyo ukisikia mtu anasema ni 144,000 peke yao ndio wanaingia, hiyo si kweli. Kuna watu ni wengi wataokolewa, sawa? Haya, swali la pili ni gani?
Swali la pili ni
Weka mic karibu na mdomo kwa sababu ya sauti.
The Bible says that for all have sinned and have fallen short of the glory.
Yes.
Yeah? So there was an argument hapa kwa gari. Mimi ni Mkristo tena naamini, but nilishindwa kupeana jibu. That's why I believe nitasaidiwa hapa, then probably hopefully if I meet that guy nitamsaidia.
Mimi nilishindwa kumweleza. Alikuwa anasema that for all have sinned and fallen short of the glory of God. Then akasema, now should there be a section, a particular people who probably one day will make it to heaven? And he was saying, if at all there is heaven somewhere, yeye mwenyewe ajui, but kama kuna watu wataenda huko, then God will not be fair. Reason is, for all have sinned, and we sin each and every minute of our lives. Na akakuja akasema, David, Biblia inasema is David was a man after God's heart. Yeah? But David is the very guy who took Uriah to the forefront, and then he was killed. And then before this guy was even buried, he took his wife, akamchukua akuwe kama bibi yake. So yeye mwenyewe alikuwa anasema, mimi mwenyewe, okay, mimi ni mtenda dhambi, lakini sijafika hiyo ligi ya David. And then Bible inakuja kusema kwamba David was a man after God's what? After God's heart.
Asante. Mungu alisema David is a man after my heart baada ya kutubu. Unajua hiyo ndio wako waonyesha kwa Biblia. Na ukienda Psalms 51 yote maombi ya David imerekodiwa hapo. David, mpatie usikie. David alichukua mke wa Uria akafanya vituko, lakini David alitubu. He had a repentant heart. Alikuwa na moyo wa kunyenyekea, ndio unaona Mungu akampatia hiyo jina, a man after my own heart. Aya, Psalms 51 verses 1 na 2.
Inasema, ee Mungu,
Daudi akasema, ee Mungu unirehemu Twende.
unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa uovu wangu, Unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu.
Ehe. Endelea. na Twende. Ehe. Ni Unaona, kwa hivyo Daudi anakuwa a man after God's heart baada ya kutubu, sio kabla. Si ati anafanya dhambi. Sasa huyo ni mkora, kwa sababu Biblia inasema hivi kwanza, all have sinned and fallen. Kwanza hiyo verse ukimalizia hilo andiko, mwalimu soma.
Warumi 3.
Alafu usome the verse ambayo iko next, eh?
24.
3:23, alafu usome 24.
Kwa sababu Wote wamefanya dhambi kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
nani? na Si hata yeye alikuwa anasema hivyo kwa gari. Lakini angesoma verse 24. Soma.
Wanahesabiwa haki bure.
Sasa suluhisho, tunahesabiwa haki bure
kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
Sasa hapo ndio kumaliza. Kama angemaliza angejua kuna wale wamekubali neema, wamehesabiwa haki na wamekubali wokovu. Mwalimu wangu.
Naam.
Inamaanisha wamezaliwa na Mungu.
Na Mungu.
Na ikiwa wamezaliwa na Mungu, si wanaongozwa na nguvu za Mungu?
Kabisa.
Haya, Yohana wa kwanza.
Yohana wa kwanza
3:6 mpaka 9.
3:6.
3:6.
6. Kila akaae akaae ndani yake,
Kila kila anayekaa ndani ya Kristo Unaona, huyo alikuwa ni mkora.
hatendi dhambi.
Kila kae ndani ya Kristo hatendi Twende.
dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye, wala kumtambua.
ni hakumwona Yesu Twende.
Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye.
Kitu gani?
Atendaye haki yuna haki,
Yule anayetenda haki kama Daudi baada ya kutubu, yeye ako na haki
kama yeye alivyo na haki.
Twende.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Atendaye dhambi ni wa nani?
Ibilisi.
Twende.
Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa azivunje kazi za Ibilisi.
ni ili Soma.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu.
Kila mtu Sasa hapo ndio kuna pointi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu Unaona?
hatendi dhambi.
Sasa huyo jamaa akiwa kwa gari anajicomfort kuishi katika maisha ya dhambi bure tu.
Niko na swali.
Swali gani?
Hatendi dhambi, what does that one mean?
Does not commit sin.
Because we sin each and every minute of our life. We sin in action, We sin even in our thought.
Ngoja.
Ama inamaanisha
Wacha nikusaidie kutoka leo, eh? Nikusaidie free of charge, eh? Unajua watu wengi hata wale wako hapa huwa wanajicomfort, eh? Ati we all sin. Nani alikudanganya? Si kila mtu anatenda dhambi. Kuna watu wanatembea na Mungu kama Enoko, hii dunia hii. Na Enoko alitembea na Mungu every minute, thought yake ilikuwa kwa Mungu. Mungu akasema haya tuende. Alitenda dhambi wapi? Hakutenda dhambi, maana Mungu alikaa ndani yake. Na hiyo ndio kitu itafanya watu wengi watapotea, kwa sababu wanafikiria kila mtu hutenda dhambi every minute. That is not true. It is not true, kwa sababu salvation is power to free from sin. Do you believe that? Yesu alikuja kupatia watu nguvu ya kutokutenda dhambi. Unaamini hiyo? Na hiyo ndio tunataka kufundisha watu Kitengela hii.
Kuna wokovu bandia hapa, watu wanaokoka na bado wanaendelea kutenda dhambi. Hiyo ndio uongo. Wokovu wa kweli ni mtu anamwamini Yesu alafu hatendi dhambi kwa imani. Unajua ni kwa nini? Huenda nitakukanganya, lakini nikubalie tu. Nikubalie tu kwa sasa ndio nikuchallenge uende kusoma mpatie usikie.
Pia niko na swali. Wewe ni Mkristo umezaliwa.
Kabisa.
Umekaa kwa gari kutoka hapa unaenda labda tao. Ndio. Now, ukifika pale umeconfirm uko na pesa yako fare. Lakini ufike pale ukae kwa gari, gari itoke ianze kuenda, urealize hauna fare na ugundue ya kwamba mtu ameiba. Na haujasema kitu, umesema kimoyo moyo ukasema sasa mjinga gani amechukua pesa nitafanya aje? That is already a sin.
Sasa unajua exactly wewe.
Sasa how do you say ya kwamba mtu hawezi fanya dhambi?
Sasa huyo Mkristo si Mkristo. Hiyo jina Ukristo ndio nataka utoe kwake. Ndio sababu nilisema nisikuchanganye. Mkristo hawezi kuwaza hivyo. Unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini? Mpatie usikie Wafilipi 2:5. Mkristo wa kweli hawezi. Sasa inaitwa salvation. Salvation Mkristo wa kweli hata ukinikanyaga saa hii mimi siwezi kukuuliza na kuulizia nini? Hebu soma usikie.
Wafilipi 2:5.
Twende.
Iweni na nia hiyo hiyo
Wakristo tunaambiwa iweni na nia hiyo hiyo
ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Tulia. Tunaambiwa tuwe na nia ama mind ambayo ilikuwa ndani ya nani, mwalimu wangu?
Ya Kristo Yesu.
Sasa swali. Yesu alikaa kivipi mwalimu wangu?
Naam.
Enda Petro wa kwanza 2. Huyo ndiye Mkristo wa kweli. Sio hivi tu bandia bandia ati mtu anaenda, nimeona mpaka Wakristo wanashikwa na polisi na hajafanya kitu. Unaona anaanza kupigana na askari. Wachana mimi bwana. Mkristo wa kweli anatulia. Maana ako na nia ya Kristo ndani yake, the mind of Christ. Salvation is all about having the mind of Christ in you. Christ in me, the hope of glory. It is Christ. Si mimi. Si mimi, ni Yesu. Hiyo topic ni ngumu. Ni ngumu sana. Na hiyo kama kuna topic ambayo inalemea watu dunia hii ni mambo ya kuova, yani kuishi maisha ya kutokutenda dhambi. Na Biblia imeelezea kwa uwazi mwalimu wangu. Hebu soma hiyo kwanza ndio mpatie.
2:21.
Twende.
Kwa sababu ndiyo mlioitiwa.
Kwa nini?
Maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake.
Twende.
Yeye hakutenda dhambi.
Rudia.
Yeye hakutenda dhambi.
Ati Yesu ametuachia tufuate nini?
Kielelezo chake.
Maliza.
Yeye hakutenda dhambi,
Yesu hakutenda dhambi,
wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Hiyo inaitwa, ndio naona Yesu akija watu watashangaa hii dunia. Watu wameenda makanisani miaka yote lakini mbingu haimjui. Hana tabia ya Yesu kabisa. Hajulikani popote. Anaenda kanisani lakini mtu wa hasira, anaenda kanisani lakini ni mtu wa kusengenya, ako na mawazo hajawahi kuwa na mawazo ya Yesu. The mind of Christ ikae ndani yake. Hebu mpatie. Ndio unaona ndugu yangu, wokovu si kitu ya siku moja.
Yes.
Unajua hiyo?
Ni ukweli, ni ukweli.
Umewahi kusikia watu wakisema huko nimeokoka Yesu ni Bwana?
Sure.
They say that, eh?
Yeah, nimeona.
Hata kuwasikia.
Yeah, man.
Unajua Biblia haijafundisha hivyo, ndio sababu wengi wanaanguka ndani ya dhambi. Kwa sababu walifundishwa ukirudia maombi fulani wewe umeokoka. Kuna kitu hakufundishwa. Kitu ambacho hakufundishwa ni ya kwamba wokovu ni safari. It is a journey of faith.
Yeah.
Wakati ambapo tunaendelea kubadilishwa kutoka utukufu mmoja hata utukufu mwingine. Unaona eh?
Sure.
Sasa hiyo topic ni ndefu sana sana. Pale tunajifundisha kila Sabato asubuhi. Tulianza Sabato iliyopita wokovu. Na tutajifundisha mwaka huu mzima. Kuanzia lesson ya kwanza inadili na Bible study, lesson ya pili kanisani inadili na salvation. Tuko hapo mwaka mzima hii yote. Lesson ya tatu ni nyingine na afternoon, lakini lesson ya pili kwa kanisa inakuanga salvation hii.
Sawa.
Wewe umeokoka?
Yeah, I'm a Christian.
Sijakuuliza kama wewe ni Mkristo. Nimekuuliza hivi, umeokoka?
Yeah.
Haya, mpatie usikie vile itakupatia challenge kidogo tu. Wakorintho wa pili 1:10.
Wakorintho wa pili
1:10, Wakorintho wa pili.
Inasema hivi, aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile,
Paza sauti mwalimu wangu. Huyo ni Yesu. Twende.
tena atatuokoa,
Future tense. Yani kuna past tense na kuna future tense. Twende.
ambaye tumemtumaini kwamba atazidi kutuokoa.
Mpatie. Kati ya hizo tatu ni gani umechukua gani?
Sorry?
Biblia imetaja alituokoa, atatuokoa na atazidi kutuokoa. Past tense, future tense, present continuous. Ni gani? Wewe umeingia kwa gani?
Ni ya sahihi na yenye atazidi kutuokoa. Zote ziko.
Si unaona mimi hata siku challenge.
The thing is,
Najaribu kukuonyesha ya kwamba Biblia imezungumzia wokovu katika hatua ngapi? Tatu. Si unaona ni jani?
Sure.
Sasa mtu akisema nimeokoka tarehe fulani, tarehe 25. Unaona eh?
Yeah.
December 1990, eh? Si unaona yeye alimalizia hapo.
Hajasonga mbele.
Hizi zingine. There is need for people to study that subject because it is very deep. Si ndio?
Sure.
God bless you.
Thank you so much.
Na umebatizwa eh?
Yeah.
Umekuja kwa mkutano huu mara ya kwanza leo.
No, I've been passing.
You've been just passing.
Ila naingianga nikiwa late sana.
Ukiwa late eh? Tumefundisha Sabato ya Mungu ni Jumamosi, si Jumapili.
Yeah, I was there that day.
Wewe unaamini hiyo?
Yeah, nikaona video hapa vizuri.
Ah, sawa.
I believe in that.
Unaamini it's the Sabbath is Saturday, not Sunday.
Yeah. I worship on Saturday.
Oh, sawa. God bless you. Haya, nani mwingine yako na swali? Ni kipindi cha maswali, mtu asiogope. Wena kĩũria, ũthiĩ ũikare hau harĩa. Yeyote aliye na swali. Ni kipindi cha maswali. Mpatie mic. Ujambo brother?
Sijambo.
Kabisa, Bwana asifiwe sana. Wewe Mkristo?
Eh, mimi ni Mkristo.
Unaamini Biblia eh?
Eh.
Wakorinto wa kwanza. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu salimianeni. Bwana Yesu asifiwe. Wacha uoga Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Ama hujazoea mahubiri kama haya, unajua tutamaliza na tutaenda kule Kariobangi. Huko pia tunaenda kuhubiri mwezi mzima, alafu turudi pale Eastmart mwezi mzima. Mpaka kieleweke. Wakorinto wa kwanza 11:7.
Inasema, kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunika kichwa.
Inasemaje? Kwa maana Mpatie. Kichwa yako imefunikwa ama?
Eh,
Haya, toa. Haya, hujambo?
Jambo.
Yaani kwa mambo ya Mungu haipasi, kwa mambo ya Mungu na Biblia. Huko kwa siasa, huko ni sawa. Lakini hapa. Haya, wewe ni Mkristo eh?
Eh.
Asante. Uko na swali gani kulingana na yale umesikia?
Ni venye umesema.
Na hiyo mic vipi?
Ni venye umesema ati on Saturday tu. Hiyo ndio siku tukufu ya kumsifu Mungu. Ningependa kujua maana sijui kama ni Saturday pekee yake tunafaa kuhubiri.
Si kumtukuza Mungu na kuhubiri. Mungu ako na amri 10, 10 commandments, sawa? Katika hizo 10 commandments kuna moja inasema watu wafanye ibada. Ibada eh? Mpatie mwalimu, soma Exodus 20 verse 8.
Inasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Inasemaje? Katikati ya amri 10 kuna amri moja inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Soma. Lakini ni Katika
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, Wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
nani? Kwa nini?
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Nani?
Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa.
Kwa hivyo kuna amri ya nne, the fourth commandment. Na Mungu anasema ikumbuke, mwalimu wangu.
Naam.
Hebu soma Walawi 23:3 alafu ndio tumpatie. Leviticus chapter 23 verse 3. Siku ya Sabato ni siku ya kufanya nini?
Inasema mtafanya kazi siku sita.
Kwa hivyo kuna siku sita za kufanya kazi. Haimaanishi hauombi hizo siku sita. Unaweza omba nyumbani asubuhi, jioni. Unaweza pitia saa 7 kuomba.
Lakini pia unafanya kazi siku sita. Twende.
Lakini siku ya saba
Sasa hapo ndio kuna tofauti. Siku ya saba
ni sabato ya kustarehe kabisa,
hiyo hakuna kazi. Ehe.
kusanyiko takatifu.
Hiyo ni siku ya ibada, mpatie. Umeona?
Nimeona, lakini ningependa kujua hii siku ya kwanza kwa wiki, what if ukianza kazi yako kuifanya tuseme on Tuesday, fanya Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, alafu maana siku yako ya saba inafika upumzike.
Yako ya saba. Ni sawa?
Maana Biblia inasema, maana hiyo Biblia inasema fanya kazi siku sita, saba upumzike, si ndio?
Ati? Siku ya saba.
Siku ya saba.
Mungu alibariki siku gani?
Siku ya
Mwalimu, chukua Biblia ya Kiingereza. Wewe endelea kuongea tu.
Ndo nasema as in kama kuna tuseme for example kazi yako umeanza on Tuesday, ufanye on Tuesday ndio siku yako ya kwanza.
Mpaka hiyo Tuesday nyingine
Alafu hiyo ya saba sasa upumzike siku yako ya saba.
yako, eh? Asante. Hapa tunatafuta ya Mungu. Hapa. Kwanza wacha tusome na Kiingereza mwalimu wangu. Sisi wote tumeenda shule na pale chini tulisoma hata English hata kama si mingi, eh? Haya, mpatie mic tusikie. Exodus chapter 20 verse 8. Soma statement ya kwanza.
Exodus.
Exodus 20 verse 8. Haya mwalimu wangu.
Exodus 20 verse 8 inasema, remember the Sabbath day.
Verse 8. Inasemaje? Tulia. Mungu anasema remember Remember the Sabbath day, sawa?
The Sabbath day. The Sabbath. Naam.
Hizo zinaitwa definite articles. Kuna a na kuna the na kuna an. Nakumbuka eh? Sasa mpatie. Saa hii nikikutuma jikoni kwangu, tuseme tumekaa sitting room, eh? Nikwambie go to my kitchen, na unajua hapo kwa jikoni langu kuna kabati kubwa iko na vikombe nyingi, eh? Kuna vikombe vya blue, kuna vikombe vya yellow, kuna vikombe vya green, sawa? Ama na zingine za pink. Alafu nikwambie, unasema unaitwaje?
Moffat.
Moffat. Nikwambie Moffat, go to my kitchen and bring me a cup. Utaenda ulete rangi gani?
N.
Na nikikwambia go and bring me the cup, utaletea gani?
Bado ni yeyote.
Ah, haiwezi kuwa yoyote. Kuna swali utaniuliza. Nikwambie go and bring me the cup.
Which one? Which?
Barikiwa. Si utaniuliza which one? Na nikikwambia go and bring me a cup, a cup.
Yeyote.
Si utaenda uchukue yoyote. Sasa hapa kuna a na kuna the, sawa? Sasa kati ya a na the Mungu alitumia gani? Mupatie. Exodus 20 verse 8.
Inasema, remember the Sabbath day.
Inasemaje? A Sabbath day.
The.
A.
The.
A.
The.
The. Sasa mpatie. Ikiwa nikikutuma jikoni nikikwambia go and bring me the cup, si utaniuliza which one?
Yeah.
Maana ziko za rangi nyingi. Lazima nikwambie the blue one, sawa eh?
Yeah.
Alafu utaenda uchukue blue, utaachana na yellow na pink, eh? Kama ningekwambia go and bring me a cup, ungeniuliza swali yoyote kweli? Si ungeenda uchukue yote ulete? Sasa hapo Mungu akisema remember the Sabbath day, unaona ni yoyote ama ni specific ambayo Mungu alichagua?
Question answered.
Si nimekujibu vizuri? Ungetaka kujua hiyo ni siku gani?
Eh.
Haya, mpatie. Mwalimu wangu, chukua Biblia nzuri ile yetu, eh?
Naam.
Haya, Luka 23:54. Ndio naona wakati Yesu alikufa msalaba na akazikwa kaburini. Biblia inasema, mwalimu wangu,
Siku hiyo ilikuwa Ijumaa.
siku hiyo ilikuwa Ijumaa. Ngoja mpatie. Unaona wakisherehekea Good Friday, si ndio? Wanasema Yesu alifanyeje? Alikufa, si ndio? Ah, Yesu alikufa Friday.
Hujawahi kusikia watu wakisherehekea Good Friday wewe?
Sikia.
Wanakuwaga wametoka kwa Biblia, sawa? Sasa mpatie, na ulivaa kofia tena, mpatie. Haya, soma Luka 23. Hata Qur'ani inakubali. Mtume Muhammad aliandika hivyo hivyo. Nakusomea saa hii. Soma.
Siku hiyo ilikuwa Ijumaa,
Siku hiyo ilikuwa ni Friday, Ijumaa,
na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza.
Kwa hivyo ukitoka Ijumaa, Biblia inasema na Sabato ilikuwa inaanza. Mpatie. Ukitoka Friday tunaendaga siku gani?
Sato.
Saturday, sio Sunday, si ndio?
Eh.
Kwa hiyo Sabato kulingana na Biblia ni siku gani?
Saturday.
Saturday, sio Sunday, si umeona? Umekuwa kwa mkutano kwa muda mgani? Mkutano huu tumehubiri hapa mwezi mzima.
Baadaye siku ya pili.
Hii ni siku ya pili, eh?
Eh.
Wewe unaenda kanisa gani?
AIC.
Eh?
AIC.
AIC, umebatizwa?
AIC.
Haujabatizwa, eh?
Eh.
Na ungependa tuendelee kufundishana Biblia? Ungependa hivyo?
Eh.
Kabisa, eh?
Kabisa.
Siku moja ubatizwe ndani ya maji mengi.
Eh.
Na mimi naona wewe ukiwa mhubiri hapa. Unakaa hapa Kitengela?
Mimi nakuanga hapa.
Ah, si basi ukuje tuhubiri ujumbe wa kweli, unaonaje?
Eh.
Unajua Masai Discovery mahali iko? Pale hii njia hii Masai Discovery mahali pale.
Eh.
Hapo tunakutana kila Sabato kuanzia asubuhi mpaka jioni. Biblia tunajifundisha na kwa sababu ya ibada ya Mungu. Unaweza taka kuja?
Eh.
Kabisa?
Nakuwa na kama.
Sawa. Si Mungu akubariki sana.
Sawa.
Mzee yuko wapi? Uchukua jina ya huyu. Kuja ongea na huyu mzee. Wewe. Yule hayuko, sasa ni wewe. Barikiwa sana. Haya, yeyote aliye na swali lingine?
Kuna yule jamaa wa jana.
Yule alikuwa anasema Israeli, sijui nimemtime sijamuona. Kalenda.
Wa kalenda. Amefika saa hii ndio ananipigia simu sasa.
Sasa saa hii.
Saa hii si muda vipi?
Sijui, lakini sijui yuko wapi. Yule jamaa alikuwa na haya.
Pale pale.
Patia kwanza huyu mwenye yuko. Ujambo?
Pia alikuwa mbele.
Haya, Haron. Haron, nina swali gani nyingine?
Kuna swali lingine.
Haya, uko na swali gani?
Kuna swali. Tulizaliwa tukakuta tunaambiwa Adam na Hawa walikula matunda wakamwasi Mungu. Nilikuwa naomba nijue hiyo ni tunda gani tumia wakamwasi Mungu.
Wewe umesikia watu wakisema ni tunda gani kwanza?
Sasa huwa ni hiyo kitu huwa wanaelewa watu, mapasta hueleza tofauti.
Kama mfano tuweke wazi. Umesikia pasta akisema ni nini?
Eti ni kulala, Adam alilala na huyo mwanamke.
Haya, mpatie Mwanzo 1:26-27.
Mwanzo 1.
Kwa sababu kama ni kulala pamoja, eh? Haya, soma usikie.
Mwanzo 1
26-27.
Inasema hivi: Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Twende. Twende. Twende.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Twende.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Alafu Alafu Mungu akawaambia Adam na Eve,
Mungu akawabarikia. Mungu akasema, zaeni mkaongezeke,
Tulia, mkaijaze.
mkaijaze nchi.
Haya, mpatie. Walikuwa wazae kwa njia gani?
Sasa hapo ndio nilikuwa nataka kujua pale.
Unaona ni kuchanganyikiwa, eh? Kwa maana wakisema huko kukula matunda ilikuwa ni kulala pamoja, wametenda dhambi. Si hapa tayari Mungu alikuwa amesema wazae?
Alikuwa amesema wazae.
Ama hivyo walikuwa watage mayai?
Nimefanya kuuliza kwa taarifa tofauti.
Ni akili tu za watu, najaribu kuambia watu wamekosea Mungu. Matunda ambayo alikula ni matunda ya kawaida, hii tu inauzwa hapa sokoni. Ni ya kawaida tu.
Okay.
Mti ulikuwa wa kawaida tu, mti uko na matawi. Alitoa matunda tu ya kawaida tu.
Okay.
Hakuna maana nyingine ya hiyo kwa Biblia. Haya, patie wewe mwingine. Kwa hivyo ukisikia mtu akihubiri hivyo, namwambia nenda nyuma yangu shetani. Ujambo?
Sijambo.
Barikiwa sana. Wewe Mkristo ama Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Asante.
Yes.
Uko na swali gani?
So mimi naitwa Abraham.
Okay.
Nilikuwa na swali juu ya harusi. Huwa naona watu wanafanya harusi, wanavalishwa pete.
Na wanavalishwa na maaskofu ama makuhani. So swali ambayo ilikuwa inanikanganya moja, maana nilikuwa nasikia ya kwamba ukitaka kuwa mchungaji lazima uwe na mke mmoja. So swali ile inanikanganya moja, hii pete inatoka wapi? Maana nimeshuhudia kwa muda wakati kunakuwa na ile divorce, sioni hii pete wakati ikirudishwa kwa hawa watu waliowavalisha, lakini nawaona kotini wakati wakisaini ya kwamba ni divorced marriage.
Kabisa.
So kwa hivyo hawa wanaovalisha hii pete na wanaosaini ya kwamba ni divorced marriage huwa wanakuwa wapi?
Sawa.
Yes.
Kwanza Biblia haijasema watu wakifanya harusi wavae pete.
Yes.
Hakuna andiko kama hili kwa Biblia. Adam na Eve, harusi ya kwanza ni Mungu alifanyisha katika shamba la Eden. Na hakuna mahali Mungu alimwambia Adam, chukua pete umvishe mke wa. Hizi vitu zimekuja wakati wa pagan Rome, wakati wa Roma hii. Roman Empire. Roman Empire, wapagani waliabudu jua, Mungu wa kweli, Mungu wao. Unaona eh?
Yes.
Sasa kuna wakati kulikuwa na hii eclipse ambayo tunaiona saa hii, eclipse hii ya jua ina wakati tunaona mwezi imefanyika hivi, mnaiona hata huko eh?
Yes.
Sasa wapagani walisema Mungu jua anaingiliana na mke wake. Unaona eh?
Yes.
Hapo ndio ilianza hiyo maneno. Na wapagani waliamini hii kidole cha chanda cha pete kiko na mshipa kinafika mpaka kwa roho, kwa moyo. Hivyo ndio waliamini.
Yes.
Na wakasema hivi, kwa sababu Mungu jua anaingiliana na Mungu mke wake mwezi, na sisi hapa duniani, maana sisi ndio tumeumbwa, wacha na sisi tuwe tukivishana pete. Na hiyo pete ni mviringo, ikiwekwa kwa kidole hiki kinaingia, mtu anasikia vizuri, maana kuna vein inafika mpaka kwa moyo. Hivyo ndio wapagani waliamini.
Yes.
Na ninaona katika Biblia Mungu amesema pete zote hizo ni miungu. Ni miungu eh?
Yes.
Mpatie usikie. 35:1 Mwanzo.
35:1.
Mwanzo.
Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako.
Mungu akamwambia Yakobo, Twende. Yeye Twende.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake,
Yakobo akawaambia hawa ni watu ambao waliingiliana na ibada za kishenzi. Sasa anawaambia hivi,
na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu.
Sasa anawaambia hivi, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, alafu alafu
mjisafishe, mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko,
twende, Wanaenda kwa ibada ya Mungu. Sasa wanaambiwa waondoe miungu ya kigeni. Yeye
aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea.
Maliza.
Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote
Wakampatia Yakobo miungu migeni yote
iliyokuwa mikononi mwao
Mengine ilikuwa kwa mikononi mwao
na pete zilizokuwa masikioni mwao. Na Yakobo akazificha Chini ya mwaloni ulioko Shekemu.
Wapi? Unaona, kwa hiyo pete zote zilizoko mikononi, zilizoko katika masikio, hiyo Biblia inasema ni miungu. Hebu mpatie. Maandiko ni mengi tu, lakini hiyo ndio ya kwanza nimesoma. Inasema pete ni miungu.
So kwa hivyo ni harusi gani iliyo ya kweli?
Harusi ya kweli ni harusi ambayo Mungu anashuhudia, watu wanaombewa, alafu wanaenda zao, hawavai pete. Hata mshumaa wasiwashe mshumaa. Hizo za kipagani, za kishenzi.
Okay.
Hata mishumaa. Maandiko ni mengi tu. Wapagani kuna vile walifanya. Na Mungu alisema Waisraeli wasiingiane na mpatie usikie Yeremia 10:1. Sijui tuwashe mishumaa, sijui nini. Mungu alikataa usiingie kwa ibada. Ibada za kuwasha mishumaa sio za Mungu. Haijalishi inafanyiwa wapi. Mwalimu, soma andiko.
Enyi nyumba ya Israeli,
Mungu akasema nyumba ya Israeli,
lisikieni neno ambalo awaambialo Bwana.
Kama gani?
Bwana asema hivi, msijifunze njia ya mataifa,
Msijifunze njia za mataifa,
wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni, maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo.
Twende.
Maana desturi ya watu hao ni ubatili.
Tulia. Mungu akaambia Israeli desturi, yaani vitu ambavyo wanafanya ni batili, msiingiane nazo. Yanaona mpaka leo Wakristo tunafundisha wanawake wasivae earrings. Haiko kwa Biblia.
Hizo zilikuwa ni mambo ya mataifa, watu wa pagani, watu wa dunia kabisa. Sasa hebu mpatie kwanza. Umeona?
Nimeona.
Kwa hivyo harusi ya kweli, maana katika Agano Jipya Mungu ako na ofisi inaitwa mchungaji, pastor. Yeye ndio representative wa Mungu.
Yes.
Anawakilisha Mungu maana Mungu amemteua.
Yes.
Anaweza kuunganisha watu.
Yes.
Lakini asiwavishe pete maana hakuna kwa Biblia. Akae kwa maandiko.
Yes.
Sawa?
Yeah.
Barikiwa sana. Wewe unaenda kanisa gani?
Huwa naenda kanisa ya Glory Ministry.
Glory Ministry.
Yes.
Sawa, umekuja kwa mkutano huu kwa muda mrefu ama leo mara ya kwanza?
Hii ni mara ya pili.
Mara ya pili?
Yes.
Ulikuwa jana?
Yes.
Jana ulikuwa?
Yes.
Oh.
So ninaomba tena.
Sawa.
Mara kwa mara nimeshuhudia kunakuwa na ile kuoana. Na inafika mahali mtu anawacha mke. Ama wanakosana wanawachana. Anaoa tena na amezaa na yeye wanawachana. Lakini anafika mahali huyu mtu anaokoka. Anaanza kuhubiri. Na anakuwa mchungaji. Na anafanya harusi.
Na mwingine tena?
Yes.
Kwa hivyo amekuwa na kadhaa alafu anafanya harusi malizia.
Maana huwa wanasema kimbia yule anataka kufanya harusi, uzuie hiyo harusi. Alafu huyu hao wasichana wakati wakiwa anazuiliwa. So kwa hivyo nikajiuliza swali moja.
Na hiyo ni kanisa gani?
Yafaa aendee yule mwanamke wa kwanza wa kizamani. Kuna wachungaji wengi tu wameoa wanawake wakiacha, wameoa wakiacha.
Lakini si kanisa la Mungu.
Yes.
Haya, maliza tu swali lako.
So kwa hivyo swali najiuliza moja. Mwanamke ambaye yafaa usimame na yeye kama mchungaji ni yupi?
Mwanamke wa kwanza ni yule umeoa, huyo mwenye unagusa wa kwanza Na kutazama hata uchi wake, huyo ndiye mke wako.
Yes.
Mpatie usikie. Malaki 3.
Malaki 3.
Huyo hata uende Australia, ati uende kuoa mwingine huko, makosa. Na there is only one ground ya divorce katika Biblia yote. Mwalimu, soma andiko.
Malaki 3 ngapi?
Wewe unajua andiko. Malaki 3 aya yake ni ya 6, sijui. Soma basi 2:6.
2:6.
Mwalimu wangu ungeanza kusoma ingekuwa mzuri.
2:6. Inasema hivi.
2:14 ndio nzuri.
16.
Anzia 14.
Lakini ninyi,
Lakini ninyi mapasta
mwasema ni kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako.
Sasa kuna vile unaweza kufanya na mwanamke wa kwanza, Mungu anakuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako. Huyo ndio wa kwanza. Twende.
Uliyemtenda mambo ya hiana.
Umemtenda mambo ya hiana.
Angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako.
Unaona, ule wa kwanza Mungu anaweka agano. Ni mke wa agano lako. Hata ukimwacha uende kwa mwingine, ule wa kwanza. Ndio unaona si kila mtu asemaye Bwana Bwana atakayerudi ufalme wa mbinguni, bali wale wanaotenda mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hivyo yule mke wako wa kwanza, hata ukioa sita, Biblia inasema wakati utaanza kumwamini Yesu Kristo, Biblia inasema, maandiko ni mengi, si kwamba sasa huyu, Biblia inasema si kwamba umfukuze, unajitenga na wao, huwezi kuingiliana naye kimwili. Biblia inasema unarudia mke wa kwanza, hao wengine unaweza watenga kwao. Unawaambia, unajua sasa mimi nimeamini Yesu, siwezi kukufukuza, lakini nimekujengea hapa na hapa, lakini hatutaingiliana. Mke wangu ni yule wa kwanza. Hivyo ndio Biblia inasema. Mathayo 19.
Mathayo. Hata kuna andiko la
Haya, mpeana hiyo. Wewe andiko linalotaka kutoa Filipi. Ni ngapi?
Kwa tafuta Samueli.
Haya, peana hiyo.
Wacha niangalie mwalimu.
Tafuta hata Samueli wa kwanza. Kwa hiyo maandiko ni mengi tu. Ni mengi tu yanasema maneno hayo. Hauwezi kuoa Kitengela unless wewe uwe Muislamu. Alafu tena ukienda Lodwar unaoa. Maana Waislamu ndio wako na ndoa hizo.
Naam.
Yaani ako na mwanamke hapa, akienda Marsabit Maana anaenda kukaa huko wiki 2, anaenda kuongea na mwanamke mwingine huko. Anampatia mahari kama ni shilingi 10,000. Waislamu hao. Alafu anasema nimekuoa wiki 2, tutaingiliana tulale. Wiki 2 ikiisha nitakupatia divorce, nirudi kwa mke wangu Kitengela. Huo ndio Uislamu. Mwalimu, soma andiko.
Inaitwa ndoa ya mutwa.
Ndoa ya mutwa iko. Soma.
Samueli wa pili 20:3.
Twende.
Yaani mtu akishawaamini. Basi Daudi akaja Yerusalemu nyumbani kwake.
Alafu
kisha mfalme akawatoa wale wanawake 10 masuria aliyowaacha kuitunza nyumba.
Unaona, haya ni masuria, sio wako, ni wake. Ndio unaona kwa Biblia yote kila mtu aliyechukua mwanamke wa pili, wa pili, wa pili, hakuna mahali Mungu alisema mke wako. Hakuna. Mungu alimwambia Ibrahimu, mke wako Sarai, Hajiri ni mjakazi. Hakuwa mke. Maana ni yeye alichukua. Malizia andiko.
Akawatia nyumbani mwa kulindwa.
Alafu akawapeleka kwa nyumba za kulindwa, maana anajitenga.
akawalisha,
Akawalisha
ila asiingie kwao.
Hakuingilia na wao, maana mke wake ni mmoja, yule wa kwanza. Mbe.
Sasa mimi naona nikichochewa na hii dini na mke alichukuliwa na mtu na akaolewa na kaenda na mtoto.
Hiyo ni kesi tofauti.
Hii kazi sasa ya Mungu nitaifanya namna gani bila mke?
Sasa hiyo ni kesi tofauti, eh?
Yes.
Mwanamke akiolewa na mume mwingine aende.
Yes.
Tayari yule ameolewa.
Yes.
Lakini mchungaji hawezi kuoa na mke wake wa kwanza bado yuko hajaolewa.
Okay.
Hiyo ndio Mungu amekataa. Kama aliolewa kwingine, hiyo ni kesi tofauti. Hiyo inaitwa uzinzi.
Okay.
Uzinifu. Hiyo ni Mathayo 5. Hiyo inaitwa ground ya divorce. Sawa eh?
Yes.
Hiyo ni kesi tofauti.
Okay.
Umeelewa?
Nimeelewa.
Umeelewa vizuri?
Sawa sawa.
Kwa hivyo hao wachungaji, mimi sitawaita wachungaji kwa sababu hawajui neno. Ngoja, mic ni yako. Umesema unaenda kanisa gani?
Naenda kanisa Glory Ministry.
Glory Ministry. Huko mnaendaga makumbusho ya watu wamekufa? Wafu.
No, unajua mimi huenda tu Jumapili.
Ni sawa tu.
Yeah.
Nimeuliza, mnafundishangwa mtu akikufa ameenda wapi?
Anaenda kungojea siku ya kiyama.
Kwa hivyo ako wapi? Kwa sababu amekufa, ako wapi? Huko mahali anangojea ako wapi? Ama hujawahi kusikia huko?
Anangojea hukumu.
Ako wapi? Akiwa wapi? Hiyo mic inafanya, mwalimu?
Inafanya, inafanya.
Okay, akiwa wapi? Kuna betri mpya hapo chini.
Kuna jina paradiso na kuna jehanamu.
Okay.
So ile ndiye sijaweza kufuatilia sana.
Usijali.
Yes.
Huko unasikianga pastor wakihubiri wanasema mtu ukikufa utaenda wapi? Kama we tuseme wewe umeamini, umeokoka, ukikufa utaenda wapi?
Ile jambo lenye naelewa moja, Ikiwa nimetenda mema, kuna vile nitawekwa mahali fulani kukaa kuingojea siku ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu.
Ama wewe unaelewaje basi? Oh, uko mahali fulani.
Ili achukue walio wake.
Ni kwa kaburi ama ni mbinguni ukiangalia?
Ni kwa kaburi.
Umewekwa kwa kaburi, eh?
Yes.
Kwa hiyo si mahali kwingine.
No, lakini kuna ile hazina iliyotenda mema.
Iko wapi?
Inahifadhiwa mahali paradiso.
Paradiso ni wapi? Juu ama chini?
Ni peponi.
Oh, kwa hivyo mtu akifa kama alitenda mema, kuna vile roho yake iko wapi?
Yes. Hapo sasa ndio sijaweza.
Oh, sawa. Ndio sababu tuliweka hii mkutano hapa, eh?
Yes.
Maana watu wengi husema mtu akifa Mungu laza roho yake mahali pema Hiyo ni ukweli.
peponi.
Wacha nikufundishe kidogo, eh?
Yes.
Mpatie. Kwanza roho ni nini kulingana na maandiko, mwalimu wangu?
Naam.
Hebu soma Mhubiri 12:7.
Mhubiri, Ecclesiastes.
Ecclesiastes 12 verse 9, 7.
12 verse 7, eh? 9 baadaye.
9.
Nayo Nayo mavumbi huirudia nchi kama yalivyokuwa.
Kwanza umenikumbusha. Nayo Kwa hivyo mavumbi inarudia nchi kama yalivyokuwa.
Nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Mpatie. Nini inarudia Mungu?
Roho.
Si roho inarudi, eh?
Yes.
Na mwili si tunazika?
Inakuwa matope.
Haya, sasa hii roho inarudi kwa Mungu, inaweza kusikia na kuona kulingana na vile umesikia duniani. Si wanasema inaweza, roho ya nani imeenda, si ndio?
Yes.
Haya, mpatie. Kwa hiyo roho inarudi kwa Mungu aliyeitoa.
Aliyeitoa.
Na hii roho ni nini? Hebu soma Zaburi 104 kwanza. Wacha Biblia tusaidie kujua hii roho ni nini.
Zaburi 104 inasema hivi:
Aya 29 Wewe Mungu,
wewe waoficha uso wako,
Mungu akificha uso wake, Alafu
wao wanafadhaika. waiondoa pumzi yao,
Mungu akitoa pumzi yake
wanakufa na kuyarudia mavumbi yao.
Ati Mungu ametoa nini wakakufa?
Roho. Wewe waoficha uso wako, wao wafadhaisha, waiondoa pumzi yao, wanakufa.
Soma. Twende. Alafu Kwa hiyo Mungu ametoa nini wakakufa?
Pumzi.
Wacha tuone Mungu ataleta nini wakuwe hai. Teremka.
Na kuyarudia mavumbi yao.
Alafu sasa wanataka kukua hai.
Waipeleka roho yako.
Rudia.
Waipeleka roho yako. Wanaumbwa.
Mwalimu, Mungu alitoa nini wakakufa?
Pumzi.
Mungu anapeleka nini wanakuwa hai?
Roho.
Ampatie. Kati ya pumzi na roho kuna tofauti? Ni vitu viwili ukiangalia, ama ni kitu kimoja tu?
Kitu kimoja.
Haya, mpatie. Sasa kama ni kitu kimoja, mwalimu wangu, wacha some andiko alafu tumuulize swali.
Naam. Ndio.
Si lazima ajibu, tunasaidia umma eh? Aya 3:19 Mhubiri. Kwa hivyo pumzi, roho ni pumzi inayorudi eh? Haya, soma.
3:19.
Mhubiri.
Kwa maana linalowatukia wanadamu
Kwa maana lile ambalo linawapata wanadamu Gani?
linawatukia wanyama. Jambo moja lawatukia.
Kitu moja kinafanya wanadamu na wanyama.
Anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu.
Anavyokufa mbwa Ndivyo alivyokufa Moi juzi tukamzika. Kwa nini?
Naam.
Eh?
Wote wanayo pumzi moja.
Sasa weka roho hapo. Naam.
Wote wanayo roho moja.
Wote wanayo Mnyama na mbwa wote, mnyama na mwanadamu wote Haya, mpatie.
roho moja. wana roho moja.
Sasa leo mwanadamu akikufa, si unaona tunasema Mungu weka roho yake mahali pema Sawa eh?
peponi. Yes.
Saa hii mbwa akigongwa hapa kwa barabara ama punda, sawa eh?
Yes.
Roho yake ilienda wapi?
Peponi.
Si unaona ilirudi huko tu kwa mwenyewe eh?
Yes. Yes.
Lakini kwa TV tunasikianga ama ile kuku ulichinja Christmas kama wewe.
Yes.
Roho yake iko wapi?
Kwa peponi.
Imeenda pamoja. Yaani ni pumzi ya uhai. Hauwezi kutofautisha pumzi iliyo ndani ya punda na ile uko nayo. Si unaona hakuna tofauti?
Yes.
Ambayo ni roho, si ndio?
Yes.
Sasa tukisema ya mtu inaenda na tusemangi ya mbwa inaenda, si unaona tunaonea wanyama?
So kwa hivyo hata haifai kuhubiri wakati mtu amefariki.
Hakuna, hasikii chochote.
Sasa hii
Kitu ambacho kinarudi kwa Mungu ni pumzi, uhai wa Mungu unarudi. Kuku wako na uhai wa Mungu, mwanadamu wako na uhai wa Mungu, inarudi kwa mwenye uhai. Hivyo tu. Si ati ni mtu anaenda huko.
Yes.
Umeshika hapo?
Sawa sawa.
Umeona? Ndio unaona hatuambiwi na Mungu tuende kwa makaburi makumbusho.
Yes.
Umewahi kwenda kwa makumbusho?
Ya kifamilia kuna wakati mpaka maana ni sherehe tunafurahia mpaka
Mpatie 9:5 Mhubiri. Haya.
Unaonaje? Ayubu.
Asi Ayubu, Mhubiri.
Mhubiri ngapi?
9:5.
9:5.
Soma maandiko.
Samahani. Kwa sababu
Imani mwalimu wangu. Kwa sababu
walio hai wanajua ya kwamba watakufa.
Alafu
lakini wafu hawajui neno lolote.
Hata tumpeleke kwa kanisa, tumuombee, tumubatize. Sijui hawajui neno lolote
wala hawana ijara tena.
Kwa nini?
Maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Mpe. Mungu anasema kwa maana kumbukumbu lao
limesahauliwa.
Sahauliwa. Sasa nyinyi kama familia mnaenda kukumbuka nini? Si unaona si mpango wa Mungu?
Yes.
Utaendelea na ibada hizo? Unataka kuendelea nazo ama kuendelea na Biblia? Wewe ukiona.
Kuendelea na Biblia. Yeah.
Kwa hiyo unafaa kufundisha familia msiende kwa makumbusho. Mungu amekataa.
Na wote watakubali kweli?
Watakubali ukianza kuwafundisha. Ngoja maiki ni yako. Si unaona?
Yes.
Ukianza kuwakumbusha watakubali, maana wewe ndio unafaa kwenda kufundisha huko.
Okay.
Kitu kingine unafaa kwenda kuwafundisha, unafaa kuwafundisha Sabato sio Jumapili, sawa?
Yes.
Unaelewa hiyo?
Eh, naelewa.
Kabisa kwa Biblia.
Eh, naelewa kwa Biblia.
Sabato ni Jumamosi, si Jumapili.
Ya, ni Juma, siku ya Mungu ni Jumapili.
Eh?
Ni Juma Sabato.
Ni siku gani?
Ni Jumamosi.
Ah, ngoja sema moja. Eh?
Maana nimesikia sikia ukifundisha hapa.
Usijali.
Yes.
Ni sababu Yesu alikufa msalabani siku gani?
Siku ya Ijumaa.
Friday.
Yes.
Haya, mpatie, soma Biblia ya kawaida. Luka 23, mwalimu Imani.
Luka
23 alafu tupige Imani 9 eh. Soma hiyo. Luka 23 54.
Inasema hivi.
Yesu akapelekwa kwa kaburi. Soma hiyo.
Inasema 54. Na siku ile
Ile siku Yesu amezikwa, alafu
ilikuwa siku ya maandalio, na sabato ikaanza kuingia.
Mpatie. Ukitoka Good Friday, unaendaga siku gani?
Saturday.
Sio Sunday, si ndio?
Yes.
Sasa ukienda huko kwenu kwa familia utawafundisha hiyo?
Ni ngumu maana hii dini sio mingi huko.
Biblia ni mingi huko.
Eh, ziko mingi.
Eh, enda na Biblia, usiende na dini.
Okay, sawa sawa.
Uko tayari?
Eh, asante.
Kwanza wewe ndio unafaa kuwa wa kwanza kuamini.
Yes.
Uko tayari?
Eh, niko tayari.
Kuamini ujumbe wa kweli?
Yes.
Kabisa?
Kabisa.
Umebatizwa ndani ya maji mengi?
Kama samaki ndani kabisa.
Kabisa eh?
Yes.
Kwa hivyo unakubali ujumbe wa malaika watatu na unakubali sabato ya Mungu ni Jumamosi.
Yes.
Na ni amri ya nne.
Yes.
Barikiwa. Ulipeana jina yako?
Labda sasa ni Okay.
Kuna mzee hapa. Enda ulizie pale maana. Enda pale ulizie. Njoo uulize upande huu. Peana jina lako hapo, tutaongea na nambari ya simu. Maana sabato hii kuna ubatizo mkubwa sana. Haya, mpatie upande huu tuone, tusikie swali mwalimu wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Kabla ya hapo, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimianeni wa Kristo, Bwana asifiwe sana. Tuko na siku kama nne hivi. Mwalimu wangu ni siku ngapi? Takriban kama tatu hivi tumalize mkutano hapa. Na tungependa tufanye vile ambavyo huwa tunafanya. Kazi hii ni kubwa na tunataka kazi ya Mungu iweze wangapi wanasema kazi ya Mungu iendelee Kitengela hii? Basi chochote ulicho nacho na ni halali, Mungu amekugusa ndani ya moyo wako, 50, 100, 10, 200, 300.